Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Bandari mkoani Mtwara imebaini kuwepo kwa bandari bubu zaidi ya 70 katika mwambao wa bahari ya Lindi na Mtwara, hivyo kupanga utaratibu wa namna ya kuzirasimisha baadhi na zingine kuzifuta kabisa. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, meneja wa bandari hiyo Mhandisi Nelson Mlali amesema kuwepo kwa bandari hizo bubu kunapunguza kwa kiasi kikubwa mapato ya serikali.
Tumefanya zoezi hilo vizuri katika mkoa wa Lindi na mkoa pia wa Mtwara. Na napozungumzia mkoa wa Lindi, pale kuna ile coast line ambayo inaanzia toka Somanga upande wa kaskazini. Kwa hiyo inatelemka inakuja mpaka sasa mto Ruvuma, hapo tayari umekuwa umepata pia mkoa wa Mtwara. Hayo yote ni maeneo yetu. Tumebaini uwepo wa bandari bubu kama 70 hivi katika maeneo yote hayo. Lakini tunapozungumzia bandari bubu hivi tunavyozungumza, inawezekana kuna ingine inazuka. Zile ni zisizo rasmi, hakuna miundo mbinu. Kwa hiyo wale watumiaji wanapoona tu hapa ni salama, anaweza akaegesha chombo chake basi akaendelea na biashara. Sasa tuko katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa au urasimishaji au kuzipiga marufuku bandari hizo, tukishirikiana na uongozi wa mkoa wa Lindi. Tumeshafanya pale vikao mbalimbali na kampeni za awareness ili wadau wote waweze kufahamu ubaya wa matumizi ya bandari zisizo rasmi na faida ambayo inapatikana kama tukirasimisha matumizi ya bandari. Tumekuwa basi tukipeana mihadhara katika vikao hivyo, lakini pia katika mkoa wa Mtwara tumeshafanya vikao na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndio hasa ana huo mwambao ambazo hizo bandari zipo. Kwa sasa hivi tunaendelea na hizi kampeni za kutengeneza ufahamu na awareness ili tuweze kupata support kwa pamoja kuanzia ngazi ya mkoa tunafika mpaka katika ngazi za kata.
Aidha, kuhusu utendaji wa bandari hiyo na namna inavyokusanya mapato yake, Mhandisi Mlali anaeleza.
Tukichukua labda kipindi cha miaka 5 iliyopita, sio? Kuanzia 2013 mpaka 14. Tulianza na tani 356,356. Alafu zikaja zikapungua zikawa tani 296,577. Zikaja zikapungua zikawa tani 268,035. Huo mwaka 2015-16. Baada ya hapo zikaanza kupanda. Zikaanza kupanda zikafikia tani 377,590. Alafu mwaka mwisho zikapungua kidogo tukapata tani 363,287. Sasa hii bandari ilijengwa ikitarajiwa kuhudumia tani 400,000 tu kwa mwaka. Sasa unapofika tani 377,000 na capacity tuseme ya bandari ni tani 400,000, tayari ni zaidi ya asilimia 90 ya ile capacity ya hiyo bandari. Kwa hiyo ndio muone hata ya maamuzi ya kujaribu kupanua bandari ni kutokana kwamba sasa uwezo wetu wa hii bandari tunaanza kuuacha. Na si vizuri kusubiri kwamba uwezo uwe exhausted kabisa alafu ndio ufanye jitihada mbalimbali. Tulianzaga na meli 65 zikashuka zikawa 46, alafu zikawa 31, baadaye zikaanza kupanda tena 49, alafu zikaja 48. Kwa hiyo ukichukulia ile tunaita trend katika takwimu, utakuta kasi ya ukuaji katika hii miaka mitatu imekuwa ni kubwa zaidi kuliko kuchukua mitatu miaka kurudi nyuma. Kwa hiyo hapo ni upande wa idadi ya meli, nimechukua tu zile za bandari kuu za biashara ya kimataifa. Lakini tukija kwenye upande wa mapato pia, upande wa mapato niliyataja pale kwamba yanaongezeka kwa kasi kubwa. Ukichukua mwaka 2013 na 14, bandari ya Mtwara ilipata bilioni 18.28, bilioni 18.28. Sasa trend hiyo ikaendelea kuongezeka, haijawahi kushuka. Mwaka uliofuatia tukapata bilioni 19.096, mwaka mwingine tukapata bilioni 21.694, tukaendelea mwaka 2016-17 tukapata bilioni 28.760. Mnaona mapato yanavyoongezeka eh? Lakini pia kwenye mwaka 2017-18 tukapata kama bilioni 30 hivi nukta 920. Kwa hiyo ukiangalia trend hata kwa kusikiliza tu unaona kwamba mapato yanaongezeka.
Katika kuvutia biashara hasa katika upande wa kusini, zikiwemo nchi za Malawi, Msumbiji, Komoro na maeneo mengine, tayari ujenzi wa gati katika bandari ya Mtwara umeshaanza. Lengo ni kuhakikisha kuwa bandari hiyo inapokea meli kubwa na ndogo.
Kutoka katika bandari hii ya Mtwara, Peter Edson, MCL Digital. Aidha, katika kuboresha bandari ya Mtwara, mkurugenzi huyo akaeleza kuwa tayari ujenzi wa gati umeshaanza.